Mnada unaofanyika kila siku ya Ijumaa katika kata ya Nyakato mtaa wa National mkoani Mwanza umelaumiwa kuacha mazingira machafu katika eneo husika bila ya wafanyabiashara hao kujali. Mnada huo ambao kwa sasa unaongezeka kwa kasi na kuchukua maeneo zaidi unakisiwa kuwa na wafanyabiashara zaidi ya 300 kwa sasa. Mmoja kati ya watoa huduma ya usafi katika soko hilo, Bi Zena Mpogole, anasema hali inakuwa mbaya katika eneo hilo husika baada ya siku ya mnada.
Watu hawa wa mnada wanakuja wanafanya kazi siku ya Ijumaa, wanaacha uchafu. Siku ya Jumamosi tunalazimika kufanya usafi, afu siku hizo za Jumamosi mitaani hatuwezi kwenda kwa sababu uchafu wanakuwa wameacha mwingi. Tulishaongea nao mara kadhaa, tukawaelekeza mno, tukawaomba, lakini bado hawana mchango wowote kwetu. Kwa hiyo kero yetu kubwa ni hiyo kwamba wanatuachia uchafu sana, na wakiacha uchafu mpaka mtaa mzima unachafuka. Kwa hiyo tunadiriki kwamba siku ya Jumamosi tuache watu wasiende kutoa kuhudumia wananchi wengine, tukahudumia barabara la mnada na uwanja huo mzima, kwa sababu wanakuwa wamechafuka sana. Na tusipofanya usafi ina maana mpaka ili eneo la huku kata huwa kunakuwa kumechafuka kwa ajili ya uchafu wa huku.
Anasema tangu mwaka jana mwezi wa 7 hawajawahi kupata fungu lolote linalochangia kutoka kwa wafanyabiashara hao, lakini wao hubidi kukodi watu maalumu kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kufanya usafi mara baada ya mnada huo kuisha. Alex Liwa, yeye ni mwenyekiti wa mtaa wa National kata ya Nyakato, anakiri kupata malalamiko hayo, lakini pia anasema amekwisha jaribu kuweka mazungumzo na uongozi wa wafanyabiashara hao bila mafanikio.
Ya, tumewahi kukaa nao uongozi zaidi ya mara mbili, ya tukimshirikisha bibi afya wetu hapa.
Nini wanasema pengine?
Wanasema Mheshimiwa Rais amezuia ushuru mdogo mdogo. Lakini sasa tunajiuliza, Mheshimiwa Rais amezuia ushuru mdogo mdogo, je, huu uchafu wanaozalisha aliwaambia wauache hapa? Maana kama wanafanya biashara, wanazalisha takataka, takataka zile wanamwachia nani? Hebu wafikirie kama wangekuwa wanazalisha zile takataka na sisi hatujaziondoa kwa muda wa miaka 3, eneo wanalofanyia biashara lingekuwa linafananaje? Na pia kama wanaona wao wana uwezo wa kufanyia biashara kwenye takataka, waende Buhongwa kwenye dampo pale wakafanye biashara kwenye eneo la takataka ambako watakuwa wanafanya biashara na wanaziacha hapo hapo. Lakini kwetu sisi tumewachoka.
Mmoja kati ya viongozi wa wafanyabiashara hao, Bwana Katikilo Bugingo, anatetea uamuzi wao, lakini pia anakiri suala hili kuzungumzwa.
Na hili ndio linalotusababisha tuweze kuipa halmashauri badala ya kuipa kata moja baada ya nyingine, kwa sababu hili tatizo sio ya kwenye kata ya Ileme, sio kata ya Nyakato tu. Hili swala na huu mgogoro ni kata zote za wilaya ya Ilemela. Sasa tunapoingia mkataba na kata ya moja, maana yake kata nyingine na yenyewe inataka mkataba. Sasa tulishajaribu kufanya sesa, tukajikuta kwamba tukiingia mikataba na kata tunajikuta sisi tunafika sehemu tunashindwa kupata uwezo wa kuweza kuzihudumia zile kata. Sasa tulichokifanya, tuliwahi kwenda kuongea na Hashimu ambaye ni afisa masoko wa Ilemela. Tukajaribu kuongea naye na tukamuelezea hili, tukamwambia kwamba kata zinatudai ushuru kwa ajili ya usafi. Lakini tulichowahi kuongea na Hashimu ambaye ni afisa masoko, tulikubaliana kwamba badala ya kufunga mkataba na watu wa kata, tufunge mkataba na halmashauri ili halmashauri ndio iteremshe mapato kwenye kata.
Mkanganyiko wa nani anapaswa kuwa wapi sokoni hapo, lakini pia gharama nyinginezo ni moja kati ya changamoto kwa wamachinga hawa.
Unaweza ukakuta kuna masoko labda wa mboga mboga na sisi wanatuweka humo humo. Hasa unakuta kuna nafasi ambazo unakuta machinga wenzetu wanapanga pale. Siku unapofika mnada, yule aiza wa mboga mboga anakataa kutoka, anakuambia na sisi tunaweka hapa kila siku. Na huyu anakuambia ndo siku zetu ya sehemu yetu ya mnada tuliyopewa. Kwa hiyo inatuletea ugomvi sana mpaka uongozi wa nizamu unaingilia kati. Saa nyingine huwa tunashikisha pande mbili huku na huku, lakini inaleta mgogoro mkubwa sana. Sasa niwaombe mimi serikali wanapotupa masoko wasituchanganye. Kama ni masoko ya vyakula na mboga mboga wawe peke yao, na sisi machinga watutengee masehemu ambayo ni ya kwetu peke yetu. Kama hapa National utaona kuna mbao pale, kuna vyombo pale pale, na huwa inaleta vurugu sana. Kwa hiyo inapofikia hatua wakatugonganisha hivyo inaleta mgogoro kwetu. Alafu changamoto nyingine hiyo, baadhi ya masoko unakuta tumeelewana na huduma za vyoo.
Huku pengine wamekubali kutupunguzia bei. Tunapoingia masoko mengine kama hayo ambayo tunaingiliana, unakuta na wao wana utaratibu wao, wanakomani 500 mpaka 300, 200. Kwa machinga wetu unakuta hawana uwezo huo. Labda machinga naenda mara mbili, mara tatu, mara tano. Sasa kwa 500 500, kwa hali ya machinga mnavyoijua, hawezi kumudu gharama za namna hiyo. Kwa hiyo niombe balance iwepo.
Wito ukatolewa kwa ngazi husika.
Labda mimi nitoe wito kwa mkurugenzi. Hii nikisema kwamba tutakuwa tunaongea kwa mara ya mwisho sisi kama wananchi kwamba tunaomba afisa masoko awaandikie barua hawa watu, awaambie kwamba wanapaswa kutii sheria za mitaa, walipe usafi kwenye mitaa. Kama hawataweza, basi sisi wananchi wameshaazimia kuukataa mnada kwa sababu hauna faida kwao zaidi ya matusi na uchafu.
Hilo ni kuhusu taka. Vipi kuhusu miundombinu ya choo kwa wafanyabiashara hawa zaidi ya 300 wapo hapo? Natembea hadi sehemu inayotoa huduma hii. Hapa namkuta Bwana Jonas Emmanuel ambaye ananambia choo hiki kina matundu matano tu, ati mawili kwa upande wa kike na matatu kwa upande wa kiume. Mtazamaji, hiki ndicho choo ambacho kinahudumia takribani ya wafanyabiashara zaidi ya 300 ambao wako katika mnada huu wa hapa Nyakato. Tumeambiwa hapa kwamba matundu mawili choo cha kike, matundu matatu choo cha kiume. Mnada huu ni mnada pekee kwa siku ya Ijumaa tu katika kata hii ya Nyakato. Na mtazamaji, huu ndio mnada wa Nyakato, na eneo hili kama ambavyo umeona tumezungumza na watu mbalimbali na wanasema kwamba mnada huu ulikuwa sehemu fulani ambao tu, lakini sasa kutokana na ongezeko la wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga, mnada huu unaona kwamba barabara hata zenyewe zimekuwa finyu sasa kuelekea moja kwa moja mpaka barabarani, ni kwamba ni wafanyabiashara ndogo ndogo ambao wako hapa. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mnada ambao unafanyika siku ya Ijumaa tu hapa Nyakato, mimi ni Edmund Ruta, BTV.